Ninamuuliza, Yesu Kristo alibatizwa?
Yesu Kristo alibatizwa. Katika sisi Waislamu hatuamini kuwa Yesu alibatizwa, kwa sababu ubatizo ulikuwa ondoleo la dhambi, ulikuja na Yohana. Na sisi katika imani yetu Waislamu tunaamini Yesu hakuwa na dhambi, so hangebatizwa. Ndio imani yetu, so hajabatizwa.
Simamia hapo, simamia hapo, tunaenda polepole. Yesu Kristo alibatizwa.
Alibatizwa ili aondolewe nini?
Yesu Kristo alibatizwa ili itimie andiko ile ambaye iliyonenwa ni Isaya.
Andiko gani Isaya anasema Yesu akija atabatizwa? Tupatie, sihubiri hapa tena. Andiko moja tu inasema Yesu akija atabatizwa. Sitahubiri hapa tena. Takuwa sisi Waislamu waongo.
Ngoja, ngoja kidogo. Yesu Kristo, wache nimpatie andiko ya ubatizo wa Yesu Kristo.
Sijauliza hiyo.
Na mimi nakwambia hivi, ninakwambia hivyo imeandikwa.
Nimeuliza wapi imeandikwa Yesu akija atabatizwa? Ndio umesema imeandikwa na Isaya alikuja ili atimize andiko. Kwa nini?
Sawa?
Marko 1:14.
Ngoja.
Hebu sikiza kidogo tu ndakupa nafasi.
Ngoja, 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 ngoja.
Sina shida. 1:4 Marko, sikiza.
Sawa.
Yohana alikuwa anabatiza watu wenye midhambi. So kama Yesu kabatizwa alikuwa na midhambi.
Sawa.
Na Yesu anauliza ni nani miongoni mwenu anayeshuhudia mimi Yesu na dhambi?
Twende tu pole pole.
1:4 Marko.
Kama Yesu kweli kabatizwa lazima ulete dhambi yake zake hapo. 1:4 inasema Yohana alitokea akibatiza nyikani
Yohana alitokea akibatiza nyikani.
na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
Kumbe ubatizo wa Yohana ulikuwa unaleta ondoleo la nini?
Ya dhambi.
So ukibatizwa na Yohana ulikuwa unaondolewa nini?
Hiyo dhambi.
So Yesu wakati anabatizwa na Yohana alikuwa anaondolewa nini?
Dhambi.
So Yesu alikuwa amefanya
Ngoja. Tusimame hapo kidogo. Tusimame hapo. Si umbiri, lakini nitatoa lengo moja ya umbiri. Yesu Kristo alijifanya kuwa mwanadamu, akakuwa na sisi na akapokea mapokeo ya mwanadamu, ndivyo ya kwamba ndio ya kwamba tukaweze kumkubali yeye. Unaona?
Sina tatizo.
Ndio.
Yohana anabatiza watu kuwaondolea nini? Yohana anabatiza watu ili awaondolee dhambi.
Dhambi.
So kama mimi sina dhambi sikuwa naenda
Kubatizwa
Yesu unasema ameenda kubatizwa na nani?
na Yohana aondolewe dhambi.
Ili aondolewe nini? So Yesu wenu ako na dhambi?
Ndio ana dhambi asili.
Si unaona? Si unaona?
Twende sasa.
Sasa kumbe Yesu ambaye mnayemwamini ana midhambi.
Vile ambayo mnaenda, wacha tuende hivyo.
Sasa
Ngoja, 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 ngoja.
sasa nyinyi
Kwa sababu
12:3.
Mimi nataka kutoa maandiko.
Ngoja, toa maandiko basi.
Unaona?
Wacha nikuache kwa sababu Biblia inasema hakuna mtu ambaye anayenena kwa roho akasema Yesu amelaaniwa, maanake hajabeba dhambi yoyote. Mwenye dhambi kalaaniwa. Sasa wewe ukisema Yesu ana dhambi, hawa Wakristo hata wamefurahi wakacheka kwa sababu hawako wanajua Yesu ana dhambi.
Na sasa ndio sawa. Ni sawa kusema namna hii kwa sababu nimesema namna hii kwa sababu ya kwamba yeye mwenyewe alibatizwa, si ndio? Alibatizwa.
Sisi tunapinga hiyo kama Waislamu.
Unaona? Na alibatizwa.
Hoja yako gani?
Unaona?
Sasa wewe umesema alibatizwa akaondolewa dhambi, maana yake alikuwa na dhambi ya asili, ndio umesema.
Alibatizwa kama sisi, akachukua zile dhambi zetu.
Oh, so Yesu.
Akachukua zile dhambi zetu. Ndio, kwa sababu alikuja kuokoa, akatuokoa dhambi zetu.
Oh. Asante, rudi hapa tu. Ndio umekuja vizuri. So Yesu hakukuja kukufa kwa ajili ya dhambi yenu, lakini alikuja kubatizwa ili abebe dhambi zenu.
Yesu Kristo, Yesu Kristo kuja kwake alikuja kutuokoa. Kutuokoa ni kutuokoa ile dhambi.
Sina shida.
Sawa.
Umesema Yesu alibatizwa, alibeba dhambi zenu ili ndio akabatizwa.
Ndio.
Alibatizwa kwa ajili ya dhambi yenu. Ni kumaanisha Yesu pia hakukufa kwa ajili ya dhambi yenu.
Alibatizwa tena akaenda tena kukufa tu kwa sababu ya dhambi zetu.
Kwani hizi dhambi zenu hazikuwa zinaisha?
Zilikuwa nyingi, zilikuwa tu, zilikuwa.
Oh, zilikuwa nyingi.
Zilikuwa tu, zilikuwa. Zilikuwa. Twende. Zilikuwa tu.
Asante. Nataka tuende polepole sasa.
Nataka tuende tu. Dhambi hiyo haikutosha.
Wakati oh, so haikutosha mara ya kwanza, akaongeza mara ya pili.
Tena.
Akabusti.